Fahamisha kuhusiana na idadi ya Wakenya waliokuwa na maambukizi ya COVID-19 wakoje, na utuambie sasa hivi wamekubalika katika jamii ama bado kuna unyanyapaa wa swala hili katika sehemu za jamii zetu.
Naam, shukran sana. Ulivyosema tu tuko katika makao makuu ya kaunti ya Mandera ambapo gavana wa kaunti ya Mandera jana aliweza kudhibitisha kuwa kaunti ya Mandera imeweza kurekodi kesi visa vya corona, visa vya kwanza tarehe 5 Aprili mwaka huu, na ilikuwa imeweza kuwa na idadi ya watu 18. Kwa sasa aliweza kusema kuwa watu 17 wameweza kutolewa na kupata nafuu. Aliyebaki ni mmoja tu ambaye amesema amepimwa mara ya kwanza na kupatikana kuwa hana virusi hiyo. Sasa wanangojea udhibitisho ya pili ili kuhakikisha kuwa mgonjwa huo pia anaweza kutolewa nje. Niko tu na waziri. Kumradhi, ningeweza kuzungumza na gavana, lakini kwa sasa ako kwenye mkutano wa faragha na wakuu wa usalama. Tutaweza kuzungumza na waziri wa afya aweze kutueleza tu hali ilivyo kwa sasa. Kumbuka kaunti hii ni kaunti ya kwanza miongoni mwa kaunti ambao rais ameweza kutoa amri ya kutoingia na kutotoka. Tueleze hali ilivyo waziri. Majina yako kamili.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Mahmoud Eda, waziri wa afya kaunti ya Mandera. Kulingana na vile mlikuwa mmeelezwa mapema na His Excellency Governor, Mandera County ilikuwa ni kaunti za kwanza kwanza kuripoti hali ya corona. Kutoka tarehe 5 mwezi wa 4 hadi leo tulikuwa na visa vya corona 18 ambayo kwamba zilikuwa zimehakikishwa, yani confirmed cases. Tumedhibiti hiyo hali na wale wagonjwa ambao kwamba tumeweka hawa kwa isolation hao 18, 17 wamepona na tumedischarge hawa wakiwa wameenda nyumbani bila complication yoyote. Yule mmoja ambaye kwamba amebaki yuko negative pia, na kulingana na guidelines lazima akuwe negative mara ya pili ndio tupate kudischarge yeye. So kwa hivyo saa hii tuko na mgonjwa mmoja tu naye ni negative ambaye kwamba tunadhani tutakuja kudischarge yeye baada ya siku moja ama mbili baada ya kupeleka result yake Nairobi.
Labda mnafanya kama serikali nini ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huu hautasambaa tena katika kaunti ya Mandera?
Sisi tuko na approach ambayo kwamba inaitwa multisectoral approach, ambayo kwamba hii ina involve mambo mingi. Hali ya kwanza ni ile tunaitanga community intervention, ambayo kwamba kila mtu ambaye kwamba ako ndani ya kaunti ya Mandera anaambiwa kuhusu hii ugonjwa. Ile ingine ni surveillance, yani kuangalia hali ya borders na wale watu ambao kwamba wanaingia kutoka mahali tofauti tofauti, na tunafanya testing kuhakikisha kuwa mambo iko shwari.
Shukran sana. Huyo alikuwa tu ni waziri wa afya akiweza kutueleza tu hali ilivyo katika kaunti ya Mandera. Ni swala ambalo tunafuatilia kwa karibu. Tulizungumza na wenyeji, wanaomba serikali kuwafungulia, maanake wanasema kaunti hii kwa mwezi mmoja na nusu sasa serikali imeweza kutoa amri ya kutoingia na kutotoka katika kaunti hii, na hali ya uchumi imedhoofika maradufu. Sasa ni swala ambalo tunalifuatilia kwa sasa. Sina la ziada na kuregesha tu studioni.
Naam, shukran sana Faisal Abdurrahman kwa taarifa hiyo, taarifa njema inayotupa matumaini kwamba unakuwa na maambukizi ukifuata yanayotakana kufuatwa na maagizo, kesho unakuwa sawa na unaendelea na kusukuma gurudumu la maisha.